Hapa leo nipo Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia nyumba ya ghorofa ambayo inauzwa. Umeona eh? Hii ndio neighborhood ya nje. Kama unavyoona hawa ni majirani waliozunguka ili ghorofa letu. Umeona? Ghorofa limejengwa kwa mfumo wa kisasa kabisa yenye vyumba vitano, vinne juu, kimoja chini. Sitting room kubwa, dining, public toilet pamoja na jiko na store. Lakini pia kuna chumba kidogodogo cha kujisomea. Umeona eh? Ukubwa wa eneo ni square mita 900. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Kama unavyoona kwa nje hapa kuna servants quarter ya chumba, sebule, choo ndani. Nyumba yetu ni hii. Kama unavyoiona ghorofa ni mpya kabisa. Na tayari kama unavyoona ipo fenced. Huduma za kijamii zipo, maji yapo pamoja na umeme upo. Twende ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii hapa ndo sebule. Hii ni sebule kama nilivyokuambia, hii nyumba ni mpya. Sebule hii hapa hii. Maona sebule hii hapa. Hii hapa ni dining kama unavyoona. Hili hapa ni jiko. Unaona? Na mlango wa kutoka nje. Kama nilivyokueleza, ina vyumba vitano, vinne vipo juu, kimoja kipo chini, lakini kati ya hivyo vyumba vitano viwili ni master. Vinne master? Vinne ni master. Umeona? Vinne ni master. Kuna choo cha public pia ambacho ni hichi hapa. Umeona? Nyumba ni mpya kabisa. Inapatikana Kigamboni Kibada. Kwa hiyo nawakaribisha sana mfike hapa mje mjipatie nyumba hii ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 250. Umiliki ni hati ya wizara. Kama unavyoona nyumba imebakiza marekebisho kidogo hapa kwenye ngazi pamoja na ku skim sehemu chache zilizobaki, lakini tiles kama unavyoona tiles tayari, gypsum tayari. Umeona hii ni chumba na hichi ni choo chake. Hii hapa ni balcony. Hii ni balcony na haya ndio mazingira ya nje kama nilivyokuonyesha hapo awali. Hawa ndio majirani waliotuzunguka. Kwa hiyo najipatia ghorofa hili ambalo linauzwa kwa bei ya milioni 250 Kigamboni Kibada. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.